Mtazamaji wa AFYAKONA, kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na mazoezi, namna gani basi unaweza ukapunguza mwili wako ili urefu wako ulingane na uzito ule uliokuwa nao. Lakini kwa siku ya leo tumefika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kuja kuangalia basi mambo mawili matatu kuhusiana hasa na magonjwa ya moyo. Kwa siku ya leo tutakutana na daktari ambaye atatuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na upasuaji au tiba ya upasuaji wa kusimamisha moyo. Mengi zaidi kuhusiana na upasuaji huu tutaweza kuyajua kwa siku ya leo. Karibu daktari.
Asante sana, nashukuru.
Okay, dokta, labda ungetuambia kuhusiana hasa na upasuaji huu, labda ni mgonjwa gani ambaye anaweza kufanyiwa na upasuaji huu labda kwa kwanza?
So wagonjwa ambao wanakuja katika upasuaji huu tunaita upasuaji mkubwa wa moyo au upasuaji wa kufungua kifua wa moyo, ni wagonjwa wenye matatizo yote yanayohusu moyo, matundu ya moyo na mishipa ambayo inapeleka damu katika moyo. Mara nyingi wagonjwa hawa ni wagonjwa ambao matatizo yao yamekuwa makubwa kiasi kwamba hawezi kufanyiwa ile operation ya tundu dogo. Kwa hiyo wanatakiwa kuja katika upasuaji mkubwa wa kufungua kifua. Na operation hii inaweza ikawa ni kwa watoto au kwa watu wazima, lakini wote wanakuja katika upasuaji mkubwa.
Okay, sawa. Labda kwa kuangalia tu kwa haraka haraka hospitali ya au JKCI, nyinyi mnafanya upasuaji mara ngapi wa aina hii kwa wiki?
Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ni taasisi ya upasuaji, ilijengwa kwa ajili ya upasuaji wa moyo. Kwa hiyo sisi kila siku tunafanya upasuaji wa moyo, yani ndio kazi yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunafanya upasuaji kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na siku za weekend, Jumamosi na Jumapili sio routine, lakini mara kibao tunakuwa na emergencies ambazo tunakuja pia kufanya upasuaji mkubwa wa moyo tunapopata wagonjwa ambao ni wa dharura.
Okay. Watu wengi sana wanajua kwamba moyo unasukuma damu muda wote tangu binadamu anazaliwa, tangu uko tumboni mpaka anazaliwa. Na moyo ukisitisha tu hiyo kazi kwamba mtu anafariki. Sasa watu wanataka kufahamu mnaposema kwamba mnasimamisha moyo, ni procedure gani hasa ambayo huwa inafanyika hapo?
Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba wagonjwa wote wanaokuja katika kitengo hiki cha upasuaji wa moyo wanahitaji upasuaji mkubwa wa moyo. Na ili uweze kufanya operation katika moyo, vitu vikubwa viwili. Kwanza unausimamisha moyo ili uweze kuruhusu moyo usio unapiga wakati unafanya upasuaji. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, unatakiwa kuondoa damu kwa sababu moyo ni kiungo ambacho sio kikubwa sana na kimebeba damu nyingi. Kwa hiyo ile damu inapokuwa katika moyo, madaktari hawezi kuona. Kwa hiyo tunausimamisha moyo and then tunaondoa ile damu iliyoko pale kwa muda ili tuweze kufanya upasuaji. Madaktari watakuwa wanaona vizuri kila sehemu ya kiungo cha moyo and wanafanya upasuaji, na baadaye tunarudisha kila kitu katika hali yake ya kawaida na moyo unaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Sawa. Wakati huo wote wa procedure labda huwa mnafanya kwa muda wa tisali moja, masaa mawili au matatu. Ni kitu gani mbadala ambacho huwa kinafanya kazi ya kuendelea kusukuma damu mwilini?
Tuna mashine maalumu ambayo inaitwa ni heart lung machine. Hii heart lung machine au bypass machine ina majina mbalimbali, lakini haya mawili ndio majina ambayo yanatambulika duniani. Kwa ni heart lung machine au bypass machine. Kwa kama jina lenyewe lilivyo heart lung, manake kwamba hii mashine inakuwa na pump. Hizi pump zinafanya kama moyo. Kwa hiyo moyo si unasukuma damu, na hizi ni pump ambazo zimetengenezwa katika mfumo ambapo ile damu itakapotoka kwa mgonjwa inaendelea kusukumwa kwenye ile pump, inazunguka lakini bado inarudi kwa mgonjwa. Kwa sababu kitu pekee ambacho kinaunganisha hii mashine na mgonjwa ni mipira ambayo tunaiweka kwenye mishipa mikubwa ya damu. Kwa hiyo damu bado inasukumwa tu na hii mashine, lakini bado inazunguka kwenye mwili wote wa binadamu, kasoro kwenye moyo. Na kitu kingine, hii mashine pia inasapoti mapafu, kwa sababu wakati tunapoenda kwenye upasuaji mkubwa pia hatutaki mapafu na moyo yote yako katika kifua. Kwa hiyo na kule pia hatutegemei kuwe na damu kwa wakati huo. Kwa hiyo hii mashine inafanya vitu viwili tu, inafanya mbadala wa moyo na mapafu kwa muda ambapo tunakuwa tunafanya hii operation.
Sawa. Na labda katika haraka haraka tu kuweza kuzungumzia, mtazamaji labda angependa kufahamu kwamba ni masaa mangapi ambayo hii mashine inaweza kufanya kazi, labda ni lazima ifanye kwa masaa kadhaa, na masaa haya yakipita tunasema ni muda mrefu zaidi.
Kawaida sio mashine. Mashine inaweza ikafanya kazi 24 hours, 48 hours, muda mrefu, yani inafanya kazi kama haina shida inaweza ikafanya muda mrefu sana bila kuwa na shida yoyote, lakini kuna hivi vifaa tunavyoviweka. Kwa hiyo hasa kile kifaa ambacho kina support mapafu ambacho kinaitwa oxygenator. Kwa neno la Kiswahili ni gumu kidogo, lakini ni oxygenator. So kile ni kifaa ambacho kimewekwa layer ambayo ina oxygen. Kwa sasa ile ina time limit. Maximum ni masaa 8. Kwa hiyo baada ya masaa 8 kama operation bado inaendelea, ambacho huwa tunafanya, unaweza ukasimamisha mashine kwa muda, ukabadilisha, ukaweka nyingine na ukaendelea kwa masaa mengine 8. Lakini imetengenezwa katika design ambayo mara nyingi huwa hatufiki hayo masaa 8.
Kwa hapa JKCI, labda ni upasuaji upi ambao umewahi kuchukua muda mrefu zaidi ukilinganisha na mwingine?
Sawa, kwa hapa JKCI tuna upasuaji mbalimbali, lakini upasuaji ambao kwanza umeisha haraka sana, yani kutoka kwenye mashine kwa muda wa haraka sana ni nusu saa. Na mara nyingi ni upasuaji wa watoto wa kuziba matundu. Ndani ya nusu saa mtoto anatolewa kwenye mashine na moyo wake unarudi katika hali ya kawaida. Lakini pia tena operation ambayo imechukua muda mrefu kuliko zote pia ni ya mtoto. Hii ilikuwa ni operation maalum ambayo ilichukua masaa 3 kama na robo mtoto akiwa kwenye hii mashine. Ni operation ambayo sisi kama taasisi tulikuwa hatujawahi kuifanya, lakini tuliifanya na mtaalamu kutoka nje, ambayo ilikuwa mtoto alikuwa na matatizo kwenye mishipa inayopeleka damu kwenye mapafu. Kwa hiyo operation inatakiwa ni kufungua mapafu, kuchimba ule mshipa, kuufata kule, kuuvuta kidogo, kuunganisha, kuweza kuongeza urefu na ukubwa wake, na baada ya hapo kuurudishia. Kwa hiyo hii operation ndio ilichukua muda mrefu, masaa 3 na robo kuliko zote. Lakini 99% ya operation wagonjwa wetu wanakaa kwenye mashine hii ya heart lung machine ni masaa 2, hiyo ni maximum. Mkichelewa sana masaa 3 kama ambavyo imetokea kwa huyu mtoto.
Sawa, labda tungefahamu pia ni teknolojia ipi ambayo pia inafuatia kwa sasa hivi kuhusiana na upasuaji, kwa sababu kuna hii teknolojia ya kusimamisha moyo, kuna teknolojia gani nyingine ambayo JKCI pia mnaifanya?
Ni teknolojia sio mpya sana kwa duniani, lakini kwa JKCI itakuwa ni mpya. Tunasema kwamba upasuaji ambao unafanyika katika moyo unaopiga. Maanake kwamba hauhitaji kuusimamisha moyo, unafanya wakati moyo unapiga, na kwa sababu hiyo mgonjwa atakuwa kwenye ile mashine lakini tu kama standby, kwamba labda wakati unafanya operation ukaona kwamba hawezi kuvumilia, then unampeleka kwenye mashine. Kwa hiyo inakuwa ni kama safety net. Lakini kuna baadhi ya operation, sio zote ambazo zitaweza kufanyika kwa njia hiyo. Sehemu kubwa ya dunia wanafanya upasuaji wa kupandikiza mishipa ambao unaitwa bypass bila kusimamisha moyo, ambayo ni nzuri kwa sababu moyo unapoendelea kupiga na madhara baada ya upasuaji yanakuwa ni madogo. Kwa na JKCI tunaelekea huko, tunajifunza ili tuweze kufanya hizo operation ambazo hatuhitaji kusimamisha moyo, wanaita beating heart surgeries, ambako ndio huko tunakoelekea kwa sasa.
Kuna kitu ambacho umekizungumzia kuhusiana na madhara baada ya upasuaji, vile moyo kusimamishwa, labda ni madhara gani hayo ambayo mtu anaweza akayapata?
Tunaposimamisha moyo pale ni kwamba kunakuwa hakuna damu ambayo inaenda katika moyo kwa ule muda, na ndio maana sisi tuko tunauangalia sana ule muda ambao moyo unakaa bila kupata damu. Na kuna njia mbalimbali tunatumia kuutunza moyo. Kwanza tunapooza moyo mpaka temperature 18. Yaani unakuwa kama barafu kabisa. Ukifanya hivyo manake moyo unakuwa hauhitaji oksijeni nyingi wala hauhitaji kufanya kazi. Na pia kuna baadhi ya dawa tunatoa, zote hizi dawa za kuprotect moyo kwamba usiharibike, lakini kitendo cha kwamba hakuna damu inaenda kabisa hatuwezi kuulinda 100%. Ni kwamba pale utakaporudisha moyo, ule muda ambao moyo umekaa bila kuwa na damu, kunakuwa na upungufu wa virutubisho, oksijeni. Kwa hiyo moyo unahitaji muda wa kurecover uweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea. Na kama hautausimamisha manake haya madhara hayatakuwepo. Na tofauti ya mgonjwa ambaye anafanyiwa katika moyo unaopiga na usiopiga, huyu ambaye unapiga unaweza ukamfanyia siku moja akatoka chumba cha uangalizi maalum akaenda wodini.
Lakini hao ambao tunawasimamisha wanahitaji at least siku 2 mpaka 3 ili tuweze kurudisha kila kitu katika hali ya kawaida, waende kuendelea na maisha yao.
Sawa, labda ni changamoto ipi ambayo imewahi kuwakuta wakati mkifanya upasuaji wa kusimamisha moyo, au ni changamoto zipi ambazo huwa zinajitokeza?
Changamoto ziko mbalimbali. Changamoto kubwa ni kwamba upasuaji huu unahitaji mara nyingi damu, matumizi ya damu kwa wingi. Kwa hiyo na sasa hivi kuna shida kubwa ya damu. Kwa hiyo kama unaweza kufanya kitu ambacho hautahitaji kutumia damu nyingi, inakuwa ni salama kwetu sisi na kwa mgonjwa pia kumuongezea damu. Lakini na matatizo mengine ni mgonjwa ambaye anakuja katika hali ambayo ameshachoka sana. Kwa hiyo mnapotaka kuamsha moyo pale mnahitaji kutumia dawa nyingi na vifaa vingi sana mpaka mgonjwa atakaporudi katika hali ya kawaida. Lakini kwa wale wagonjwa ambao wanakuja mapema, wanapata matibabu, matatizo haya mengi yanakuwa hayapo. So mtu akipata cardiac arrest au kusimama kwa moyo, tuna utaratibu au inaitwa guideline ambayo inakuwa updated kila mwaka ya kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Na kuna za aina mbili tofauti. Kuna moja inayotakiwa ifanyike mtaani na kuna nyingine inatakiwa ifanyike hospitali. Tofauti ni kwamba ile ya hospitali au kwenye kituo cha afya unakuwa na vifaa, lakini ile inayotokea mtaani manake hauna kifaa chochote. Lakini kitu ambacho wananchi wote wanatakiwa wakijue cha kufanya, kitu cha kwanza kabisa, ukihisi kwamba mtu amepata cardiac arrest, kitu cha kwanza confirm kwa kumuita. Kwa muite jina lake kwa sauti. Ukiona hajaitika, then ita msaada. Sawa? Ita msaada, wewe piga kelele kwa lugha unayoifahamu kutokana na sehemu ulio, lakini ita msaada. So huku utaona kwenye guideline yetu wamekuambia call for help. Hicho ni kitu cha kwanza, kwa sababu watu watakapokuja watakusaidia sasa kuandaa vitu vingine wakati utakuwa umetulia kwenye kumhudumia yule mgonjwa. Na kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kufanya ni kufanya kitu kinaitwa chest compression kwa huyu mgonjwa. Unatakiwa ukandamize moyo wake upande wake wa kushoto karibu na ziwa la kushoto kwa chini kwa mikono yako yote miwili. Unakandamiza pale mara 30. Sawa. Kama una kifaa cha kupumulia then unampa hewa mara 2. Zamani walikuwa wanasema unaweza ukampumulia hewa kwa mdomo, lakini sasa hivi kutokana na hali ilivyo, magonjwa ambukizi hatufanyi. Kwa kile kitendo cha kumkandamiza moyo ambao tunasema chest compression ndio uhai wa huyo mtu. Kinachotokea ni kwamba unapofanya chest compression wewe una act kama moyo wake kwa wakati huo. Kwa hiyo unahakikisha kwamba damu bado inazunguka katika mwili wake mpaka atakapopata msaada wa kuweza kurekebisha kilichosababisha akapata kusimama kwa moyo. Kwa hiyo unaendelea kufanya hivyo. Akija mtu mwingine atakusaidia sasa kwenda kwenye sehemu yake ya kupumulia ambayo ni hatua ya pili. Kwa hiyo tunasema kwamba C for chest compression, B for breathing and then A for airway. Au unaangalia sasa huku puani kuna kitu kinawezekana kinamzuia anashindwa kupumua, labda kuna damu au kuna maji secretions au matapishi au kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya asipumue vizuri. Unakiondoa. Kama hakuna, unamweka katika hali ambayo shingo yake itakuwa inafungua kabisa njia ya hewa, anapata hewa vizuri. So kitu muhimu, mgonjwa akipata cardiac arrest, fanya mkandamizo wa moyo mara 30. Kama una kifaa cha kupumulia unampa mara 2, then unarudi unaendelea na kukandamiza moyo wake. Na utakuwa unaendelea hivyo kila baada ya dakika 2 unaangalia ameamka, kwa sababu ukishafanya ile ya kwanza unampa damu ya kutosha, anaweza kaamka. Kama ukimuita bado hajaitika, kuna jinsi ambavyo unaweza ukaangalia mapigo yake ya moyo hapa kwenye shingo. Ukiona yamerudi, then unaendelea kutafuta jinsi ya kumfikisha hospitali ili apate matibabu ya kile kilichomsababisha moyo wake ukasimama.
Ni swali pana sana, lakini mara nyingi inavyotokea ni watu ambao kwanza wanakuwa na matatizo ya moyo hawajui. Pili, wanapofanya kiwango kikubwa cha mazoezi, kwa sababu unapofanya mazoezi moyo ndo unafanya kazi, tunaita cardiorespiratory endurance. Kwa ule uwezo wa moyo kufanya kazi katika kupokea hewa ya oksijeni unakuwa unazidi, na kwa sababu una tatizo la moyo, moyo unafanya kazi to the extent, kwa hiyo unasimama ghafla, ndo unapata hilo shambulio. Kwa kuna sababu nyingi sana, lakini mara nyingi mtu anapata cardiac arrest anapokuwa kwenye mazoezi, pale anapokuwa hakujua ana tatizo gani la afya wakati anafanya mazoezi. Na ndio maana tunasisitiza kwamba watu kabla ya kufanya mazoezi wajue afya zao kwanza. Na watu wenye matatizo ya moyo siku zote wanajua vile viashiria kwamba hali hii sijisikii vizuri, labda nimeze dawa. Waga wanafundishwa wanapokuwa kwenye kliniki. Sasa mtu anapoenda gym, labda anaenda kufanya mazoezi, anaenda anafanya tunaita high intensity aerobic exercise. Mfano anaingia kwenye gym, anakuta watu wanafanya mazoezi hali ya juu sana, na pengine wakati huo siku hiyo hali yake ya kiafya hasa kwenye matatizo yake ya moyo haikuwa nzuri. Kwa anapoenda kufanya, mapigo ya moyo yanapanda sana to the maximum, kiasi kwamba moyo unakuwa unashindwa kufanya kazi, anaweza kazimia. Kwa hiyo kinachotokea pale, kama kuna mtu ambaye anajua kufanya CPR, yani first aid, anaweza kumsaidia wakati wanamwaisha hospitali. Kwa watu wasipomwahi anaweza kupoteza maisha hapo hapo.